Ikala hapa usikie Mungu anasema nini mama siku ya leo. Mungeita watu wengine wa mama she kwa ile video yako pale kwenye uko ku Facebook yako she bamama bengine basikie, kwa maana haya maneno yanataka kuzungumziwa siku ya leo ni maonyo moya ya hatari sana, na haya maonyo najua haiko kila mtu atakubali haiko kila mtu mwenye atakubali ili neno siku ya leo, maana ni neno lenye dunia ilishaikamatilia fashion, dunia ilishaikamatia kawaida, ilishaikamatia ni njo mzuri, maanake njo maisha, maanake njo maisha ya kisasa, njo gisi dunia ilishakamatia haya mafundisho yenye yanataka kutoka hapa siku ya leo katika hili neno la Mungu. Amena. Karibu sana iweze kukusaidia haya maneno. Bwana nisaidie, we pamoja nami Bwana, maana ninajua haya maneno yenye Bwana anakuya kutuonya sie mama, haiko ya kwanza. Mungu anatuonya, aliweza kutuonya tena mbele tena, nilishaka kuya tena mbele kusema haya maneno, na haya maneno yanarudia tena. Bwana anayarudisha tena, haiko mie njo mimi nataka, bali Bwana anayarudisha tena kutokana na gisi Bwana alinionyesha mumaono, nilikia kusoma neno na yako humu katika Biblia, kwa maana hakuna neno lenye Mungu anaweza kuonesha lisipokuwa katika neno lake. Kuko mengine Bwana anakuwaka anaonesha hayako humu mu Biblia, lakini anayaonesha kama ni mabaya, kwa maana haiko bubaya yote, haiko zambi zote zenye Mungu aliandika katika Biblia. Kwa maana kuko watu wabishi wanasema, sasa mama, haya maneno unatuambia yanaandikiwa wapi? Mama, haya maneno yenyewe unatuambia wapi kwenye haya maneno yanaandikiwa? Batoto ya Mungu, haiko maneno yote, haiko zambi zote zenye Mungu aliandika katika neno lake. Kuko zambi mingi zenye hazikuandikiwa humu, na ni zambi unapozifanya hautaingia, hautamuona Mungu, utaangamia katika lile ziwa la moto wa milele. Na siku haiko mbali, inakuwa karibu sana. Hatuna muda tena, na ndio maana Bwana haiko anatufundisha tena. Bwana anaanza kuonya kanisa, Bwana anaanza kuonya watu wake, Bwana anaanza kuonya watumishi wake, anaonya bibi harusi, anamuonya bibi harusi. Bwana iko anatuonya, haiko tena mafundisho. Bwana atakufundisha fanya hivi, fanya hivi, hapana. Bwana anakuonya. Maana yake ya maonyo ni nini? Maana yake ya maonyo ni kuacha. Banakuonya, banakwambia acha hiki kitu. Usipokuacha hiki kitu kitakupeleka pabaya. Usipoacha hiki kitu kitakufanya vibaya. Amena. Na njo maana yake ya maonyo. Maana yake ya kufundisha, kufundisha ni kufundisha mtu hiki kitu wanakitengenezaka hivi. Ukikitengeneza hivi kitakuwa mzuri. Sasa anza kutengeneza polepole, endelea unajizoesha polepole mpaka mwisho utaweza, mpaka mwisho utaweza. Pale banakufundisha, biko banakufundisha, banakufundisha, banakufundisha gisi ya kutengeneza hiki kitu, unakuwa unapima kutengeneza kinakushinda, unatengeneza polepole polepole, utaenda unazoea na utajua kutengeneza kila kitu. Sasa hii haiko kufundisha, hii ni maonyo. Maonyo maana yake banakwambia acha. Maana yake ya maonyo ni kusema acha. Usipoacha itakuwa mubaya kwako. Usipoacha itakuwa mubaya kwako. Na ndio maana Bwana anaendelea kuonya bamama, anatuonya bibi harusi. Kwa maana neno hili haiko kila mtu atalisikia hili neno likaingia mu masikio yake. Kumbuka hapa ku video tunakuyaka, kuko batu ba Mungu na kuko bapagani. Kuko batu benye habana nia ya kumcha Mungu, kuko batu benye habana business na Mungu, kuko batu benye habamuelewe Mungu, kuko batu benye habamupendi Mungu, kuko batu benye habana shida ya utakatifu, kuko batu benye habana shida na kuingia wala habataki kusikia hata maneno ya Mungu. Sasa kuko batoto ya Mungu benye biko hapa banataka basikilize nini yenye itabazuia. Batoto ya Mungu benye biko banamuchunga Yesu Kristo, Batumishi ya Mungu, batoto ya Mungu benye biko banajitakasa, biko banajiangalia wapi tena kwenye nilishakosea, wapi benye binabakia, niko na mchunga Bwana Yesu Kristo akuje kuninyakua, wapi kwenye siyatengeneza, wapi kwenye nitakwaa, wapi kwenye siyamaliza, wapi kwenye siku. Bale batoto ya Mungu benye biko banamusubiria Yesu saa yoyote ile, biko pale kusikiliza neno la Mungu, kusema wapi kwenye siyaweza kutengeneza, acha nisikie neno la Mungu ili pengine nitapata maarifa zaidi ya kujiangalia tena, niendelee kujitakasa, niendelee kujitakasa, niendelee kusafisha kanzu yangu ili niweze kuingia. Amen, amen. Bale batu biko different katika mtandao huyu. Benye banatuangalia katika mitandao, batu biko difera, batu bote habiko sawa. Na ndio maana weye mtoto wa Mungu, bibi harusi, wakati unaona mtu anakomenti vibaya pale pale pale, umuelewe, hapana kumutukana, endelea kumuombea, kwa maana weye naye hamuko sawa. Hapana weye mtoto wa Mungu, bibi harusi, unapoona mpagani anakomenti mubaya pale, kisha na weye unasema njoo hivyo, kumbe utakuwa unatoka nafasi yako, utakuwa haujielewe, utakuwa haujue nini enye uko unafanya ndani ya maisha yako ya Kikristo. Na ndio maana elewa, kwa maana pa mtandaoni batu biko different. Kuko bachawi benye biko pale ku mtandao, kuko watu wabaya, kuko watoto wa shetani, kuko maagenti wa ibilisi, kuko watu wenye wanatumiwa na ibilisi, banapinga neno la Mungu, banamupinga Yesu Kristo. Kuko madini ya kila modele, hawakubali sheria hizi za Mungu, kwa maana kuko watu wengine ni wa dini, ni wa dini, ebo biko na dini. Kuko bakristu ebo ni bakristu ba dini, habiko bakristu wa utakatifu, habiko bakristu ba Yesu Kristo, ebo ni badini, banafata masheria za dini, habafate utakatifu. Sasa tuko different hapa kumtandao, kila mtu iko na misio yake, kila mtu iko na benye anafata hapa kumtandao. Na ndio maana ninakuazarisha weye mtoto wa Mungu, weye bibi harusi, weye mwenye unachunga Yesu Kristo kwa muda wowote ule, sikiliza, acha bakusema baseme, weye panga tu masikio yako, sikiliza kya kumpendeza Mungu, ili Yesu anapokuja usiku wa manane usibakie, uweze kusikiliza tarumbete na uweze kupanda na Yesu Kristo. Hapana kusikiliza maneno ya benye banasema. Weye shika ulicho nacho, usikidondoshe juu ya jirani yako, usiangushe kenye uko nacho juu ya jirani yako. Simama usikilize Bwana anasema nini juu yako na juu yangu na juu ya familia yako, na itakusaidia. Amen. Mungu awabariki sana, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mama wenu, mama aliniona. Amen, amen. Mie niko mama, niko mama wa mama, niko mama wa watoto bote wa kiroho na wa kimwili. Ya, mie ninampenda Mungu, Mungu amenichagua kwa mtumishi wake. Nampenda Mungu sana, na kama Mungu amenichagua, sikujichagua mie peke, nitafundisha, nitasema neno la Mungu, kwa maana nimfurahishe aliyenichagua kwa mtumishi. Sitaki kukufurahisha weye, maana weye haukunichagua kuwa mtumishi, weye haukunichagua niwe hapa. Amena. Nataka kumfurahisha aliyeniweka kuwa hapa. Nataka kumfurahisha aliyeniweka kuwa askari wake, na ndio maana ninataka kusema ya kwake, nisiseme ya kwangu. Na ndio maana usitarajie mimi kukupendeza. Sitakupendeza, sitakufurahisha. Nitakwambia neno enye itakusaidia, sio ya kukuchekesha, sio ya kukufurahisha, sio ya kufanya lolote. Weye sasa njo utaamua kwa maneno yote yatasemekana hapa, weye njo utaamua unataka nini na hutaki nini. Amen. Utaamua kutokana na kenye unaamini. Utaamua na kutokana na kenye umechagua. Umechagua fungo nzuri wala umechagua fungo mbaya. Utasikiliza na utaamini kutokana na kenye umeweza kuchagua. Kwa maana Bwana amesema kuna njia hizo mbili. Kuna njia ya upotevu, kuna njia ya uzima, njia pana na njia nyembamba. Sasa Bwana anasema katika hiyo njia nyembamba ni wachache waliona hiyo njia. Katika hiyo njia pana ni wengi walioona, ni wengi wenye watapita katika hiyo njia pana. Sasa sijue weye uko mgrupe gani, na ndio maana tuko hapa kwa kuchagua. Niko hapa nasema ya maneno, sikuoblige ufanye venye mimi nasema. Utafanya kutokana na kenye unaamini.
na Mungu akubariki. Amen. Najua haiko kila mtu, sikuja kumpendeza mtu hapa, na kuja kumpendeza Yesu Kristo aliyenichagua kuwa askari wake. Na ndio haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana niko hapa, watoto ya Mungu. Asante Bwana, karibu we pamoja nami Bwana Yesu. Karibu unitawale, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana karibu uniongoze Bwana, maneno haya nitakapoyaongea Bwana yasiwe yangu, bali Bwana paza sauti watoto wako waweze kulisikiliza neno lako kwa hekima na makini Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Batoto ya Mungu, neno ya siku ya leo inahusu mandoa, ndoa ya mke na mume. Mafundisho ya leo inahusu weye mtoto mwanamke au yaolewa. Mafundisho ya leo, Mungu anisamee, nishazoea kusema mafundisho, sio mafundisho, ni maonyo. Onyo ya siku ya leo inaelekea vijana wa kike na wa kiume. Onyo ya siku ya leo inaelekea wa baba na wa mama. Onyo ya siku ya leo inaelekea dunia mzima. Onyo, Bwana anaonya ulimwengu, maana Yesu Kristo anakuya anasema asipate hata mtu mmoja atakayejitetea, kwa maana anakuya, siku inakuya ya kilio na kusaga meno. Baba tusaidie. Haleluya. Batoto ya Mungu, nilikuwa na maono. Maono enye Bwana alinipatia inakuwa karibu mwezi mzima, mwezi mwana kupita hata miezi mbili nawaza kama iko miezi mbili inaweza kuwa mwezi mwana nusu, lakini mi naona ni mwezi, inaweza kuwa miezi mbili. Niliandika iko mtelefone, niliandika iko pale na kukaye, niliandika yote iko pale. Ilikuwa ni mwezi wa haleluya, ilikuwa ni mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa inaweza kuwa mwezi wa munane kumwisho, inaweza kuwa ilikuwa mwezi wa munane hivi kwa mwisho ndio nilipata ile maono, lakini nilikuwa siyapata muda mzuri wa kuja kuiambia kanisa la Bwana. Sikiliza kwa makini, ukitaka utashare video hii ili wamama wote ule waweze kusikiliza Bwana anasema nini na kanisa lake katika siku hii ya mwisho. Amen. Batoto ya Mungu, dunia ya leo washarati inakuwa fashoni. Usharati unakuwa fashoni. Usharati inaenea ulimwengu mzima. Usharati haiko tu kubenye habana ndoa. Usharati haiko tu kuba malaya benye habana babwana. Usharati haiko tu kubenye abayaolewa, banaume benye abayaoa, wala batoto yetu wadogo. Hapana. Kwa maana kuko mandoa, kuko mama na baba biko katika ndoa, banawaza uasharati unasemekana juu ya wanye hawana ndoa. Hapana. Usharati wa siku ya leo unasemekana katika dunia mzima, na benye ndoa biko banafanya uasharati, na benye ndoa benye banaolewa benye banaruhusiwa kufanya kitendo kya ndoa, nabo biko banafanya maneno enye hayampendeze Mungu, enye itawafanya hawatamuona Mungu ndoa ingawa walipewa ruhusa ya kuenda katika kitendo kya ndoa. Kwa maana kitendo kya ndoa kinaruhusiwa kwa mume na mke walioana kwa halali. Kwa maana kuko ndoa zenye haziko za halali na kuko ndoa zenye haziko za halali. Amena. Sasa na kuko watoto wetu wa kike na wa kiume wanafanya kitendo kya ndoa na hawaruhusiwe kufanya kile kitendo. Manake dunia mzima inafanya machukizo mbele ya Mungu. Dunia mzima inafanya machukizo mbele ya Mungu. Amen. Siku ya leo tutaenda kusikiliza nini iko inafanyika katika societe, nini iko inafanyika katika kanisa la Bwana. Ingawa tunaokoka, tunafanya machukizo mbele ya Mungu. Ingawa tuko watumishi ya Mungu, tuko tunafanya machukizo mbele ya Mungu. Ingawa watu wanaitiwa ni matajiri, watu wamesoma masomo, wangali wanafanya machukizo mbele ya Mungu. Na ndio maana batoto ya Mungu, bila kuwa na Yesu, nje ya Yesu ni kufanya uchafu. Nje ya Yesu ni kufanya machukizo, ni ya kumchukiza Bwana. Ingawa tumesoma, ingawa tuko watajiri, ingawa tuko watumishi wa Mungu, tunafanya mambo mengi yasiyompendeza Bwana. Amen.
Usharati wa siku ya leo unakuwa ya hatari sana. Neno la Mungu linasema washerati hawatamuona Mungu, makahaba hawatamuona Mungu. Kila wowote ule anayofanya machukizo mbele ya Mungu hatamuona Mungu. Yeyote ule iko anafanya mambo ya uchafu machoni pa Bwana hatamuona Mungu. Na ndiyo maana watoto wa Mungu tunakuja siku ya leo ili tuweze kulionya kanisa la Bwana. Ni Bwana anaonya dunia mzima, anaonya wamama. C'est pourquoi niko nasema wamama, share video hii, kila yeyote ule anayekuwa na pumzi, anayopumua siku ya leo, anayeitiwa mwanadamu aweze kulisikiliza sauti ya Bwana anasema nini, maana siku mbaya inakuya ya kuujilia ulimwengu kwa kila yeyote ule anayevaa mwili wa damu, siku mbaya inakuja kwake. Amen. Niko na maandiko mafupi niliyotayarisha mahali hapa. Amen. Nitasoma maandiko, tutasoma kutokana na neno la Mungu. Amen. Sijui kama nianze kusoma neno la Mungu wala nianze kusema maono Bwana aliyonionyesha. Amen. Acha nianze na maono. Na wasalimu watoto wa Mungu, mulaki nijue kama mko pale. Amen. Nataka mulaki. Shalom, shalom. Haleluya, asante Bwana. Nijue kama mko pale. Mpige tu pale kulaki, nijue niko na batu pale. Maana sijui kama batu biko wala kama biko. Inanitia nguvu kuyua kama niko naongea na mtu hata umoya pale. Itakuwa vizuri sana. Nataka ulaki tu pale. Mungu akubariki sana, tunda la Bwana. Karibu sana mama, Mungu akubariki. Hata kama ni wewe peke, nashukuru kwa maana ninajua niko nasema na mtu kuliko kuongea mie peke na sijue niko naongea na nani. Amen. Mungu akubariki sana na kusalimu Yesu furaha ndishimie Suzana, Sara, Mungu awabariki. Karibu, naona muko pale, lakini sijui kama muko, munipepeye tu. Mungu awabariki sana. Amen. Acha niseme maono kisha nitasoma maandiko. Katika haya maandiko nitasoma yataenda kujulisha haya maono kama Bwana alinionyesha kama ni kweli wala haiko kweli. Kutokana na maandiko njo yatakamilisha maono enye Bwana alinionyesha katika kanisa. Amen. Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana. Maono enye Bwana alinionyesha ni haya. Batoto ya Mungu, nilikuwa nikilala. Kulala yangu sikukuwa katika usingizi. Maono kuna kuwaka maono na kuna kuwaka ndoto. Ndoto zinakuja ile wakati mtu anakuwa katika usingizi mzito. Wakati unakuwa katika usingizi mzito, Bwana anakuletea ndoto. Ile saa mwili inakufa, mwili ishakufa, Bwana analeta sasa ndoto. Anaanza kutumikisha nafsi yako. Maono haifanani ndoto. Maono unakuwaka, unaweza ukafunga macho hapa kwenye niko, ninafunga macho na Bwana anaanza kunionyesha. Ile inaitwa maono. Ndio maono. Nikifunga macho hapa naanza kuomba, wala ninapiga magoti naanza kuomba. Wakati ninaanza kuomba, Bwana ananiletea mambo, anaanza kunionyesha. Na mie niko mzima wala sialala, ninapiga magoti wala ninaikala, nikifunga macho yangu naanza ona televizio. Bwana anaanza kuniletea mambo, naanza kuona, naanza kuona, naanza kuona. Ndoto ni wakati unalala usingizi mzito, Bwana anaanza kukuonesha. Ile ni ndoto. Ndoto na maono biko tofauti. Nilikuwa siyaweza kulala kawaida kama gisi napasha kulala usingizi mzito. Haleluya, asante Bwana. Nilikuwa kunyumba, naanza sasa. Nilikuwa kunyumba kwenye nilikuwa, sikukuwa hapa kwenye nilikuwa Marekani, nilikuwa kwa Afrika. Pale kwa Afrika kunyumba kwenye nilikuwa kwetu, kunyumba kwetu kwa Afrika.
Nilikuwa mulupango mimi naikala. Sasa munajua kwetu kunyumba kuna kuwaka mawese. Ile mawese ya kunyumba nawaza kila mtu anaijua. Unaweza kuwa uko mbele mulupango huku, kule nyuma banafanya wese. Ile mawese ya kunyumba nawaza kila mtu anaijua. Inakuwaka kuko benye banajengaka mawese za nyumba na manjanja kila kitu meiko nyuma ya nyumba. Kuko bengine benye abana uwezo. Kuko bengine abana uwezo. Banajengaka na miti, banajenga na miti, kisha ile miti yulu hakuna manjanja, kuna kuwa tu banajenga na miti huku yulu kuko wazi, kisha banatia mulango saa moya ya rido, wala banatia ta nguo, banatia ta nguo shuka, banatia pale, banafunika njo mulango. Kuko batu benye biko na uwezo banajengaka za matafari tu na banatia manjanja na milango. Bale batu benye bana uwezo banatiaka tu ile miti, banajenga miti, banatia mayani, banatia na nguo, banafunika njo rido, me huku yulu kuko wazi. Batoto ya Mungu, wakati nilikuwa kunyumba pale, kulikuwa wese ilikuwa nyuma ya nyumba. Ile wese ilikuwa haina manjanja, ilikuwa ni ile yenye banajenga na miti. Sasa ile wese yenye balikuwa banajenga na miti, kulikuwa mtu mwenye alikuwa mudushe. Maanake kule kwetu mtu ile ile wese, mtu anakogea mule mule muwese na njo mule mule mwenye muko wese. Habakutofautisha. Maanake wese na mtu ananawa pale karibu ya wese mule mule ndani. Sasa ule mtu alikuwa ni mwanaume, alikuwa anakoga mule mule muwese. Mie nilikuwa kule kulupango na wese ilikuwa kule nyuma. Me pale kulupango kwenye nilikuwa nikiikala pale, lakini niko naona wese pale. Nilikuwa tunaikala mulupango, lakini naweza ikala huku na mimi niko naona wese yote gisi iko, gisi najengewa iko pale. Sikukuwa mbali sana na ile wese, nilikuwa tu niko naweza piga macho na mimi naiona. Sasa kulikuwa mtu mwanaume alikuwa anakoga mule mudushe. Ule mwanaume alikuwa nanawa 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 nanawa. Ule mwanaume ninamjua, sio kusema simjui. Namjua mwenye alikuwa anakoga, sitataja jina lake mahali hapa. Nikitaja jina lake mtamjua. Sitataja jina lake. Ule mwanaume alikuwa anakoga mule. Sa kidogo nikaona mwanaume mwingine anakuya. Ule mwanaume mwenye alikuya mwingine ninamjua. Naye ninamjua. Nikimutaya hapa kila mtu atamjua. Sitamsema. Bangine batamjua na bengine batamjua. Maana sio kila mtu anajua venye mimi najua. Sasa ule mwanaume mwingine akakuya, nikamwona nakuya trrr, mpaka kule kuwese. Nikamwambia kuko mtu mwenye iko anakoga. Akasema hapana, nitaingia. Nikamwambia utaingia ai na mtu mwingine iko anakoga? Oh, mimi nataka kuingia mwese, nasikia ninabaniwa sana. Nabaniwa sana, nataka niingie mwese. Nikamwambia kuko mtu mwingine iko mule iko anakoga tena ni mwanaume. Nasikia? Akasema hapana, ninabaniwa sana, nitaingia tu nimalize kufanya mabesoin yangu kisha mimi nitatoka. Nikamwambia besoin gani yenyewe utaenda kufanya mule na mtu mwingine iko anakoga, sutafute fasi ingine kwa utaenda kujisaidia. Akasema hapana. Nikamwambia sasa mbona amefunga mlango? Akasema hapana, nitapanda yule ya mlango, nitaingia. Batoto ya Mungu, nasikia moto kifukutu. Basi ule mwanaume akapanda yule ya ile wese, akadumbukia mwa ile wese, akamkuta ule mwanaume iko mwa ile wese, mwenzake iko anakoga. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada. Akaingia katika ile wese. Batoto ya Mungu, naona muko pale munasikiliza maneno ya Mungu. Mtu anabambia tu mulaki, munakatala kulaki. Itakuwa hatari sana kwako. Kisha utakiri ndani mwako unasema unampenda Mungu. Hauna upendo. Upendo unakuwaka kwa kitu ka kidogo tu. Upendo sio kitu kikubwa. Sasa kama mtu anawasalimia, anabambia mulaki tu pale. Mulaki tu pale, nijue kama muko pale. Unashindwa kulaki, hauna upendo na hauko mtoto wa Mungu. Hii ni kweli nakwambia. Hauko mtoto wa Mungu na hauko mtumishi wa Mungu. Ikiwa mtu anaweza kuwa hapa tuko mimi na wewe na kusalimia, unakatala kusalimia.
Lakini unapenda uikale pale usikilize neno la Mungu. Sijui misio yako gani inakuleta pale. Watoto wa Mungu wanaonekanaka watoto wa Mungu. Wakati nakwambia share tu pale unakatala. Nakwambia nisalimie tu, jambo nisalimie, unalaki tu pale. Basi kama ufanye tu ile, unaweza patia mtu nini? Na Mungu iko anakuona. Kwa maana hapa kwenye tuko Mungu iko anakuona, ananiona na anakuona wewe mwenye uko na laki. Lakini unashindwa tu kufanya hivi kulaki. Jambo mama, shalome mama, unashindwa kuandika tu shalome. Jambo mama. Hata mpitana njia mbarabara, unaweza mkutana tu munjia, haumjue, unamsalimia tu, mnakutana, unaambia jambo na unapita. Kifula wewe mwenyewe uko naikala, uko sawa vile ndugu yangu, unaikala huko unasikiliza sauti yangu, unashindwa kusema tu shalom. Ni hatari sana. Na unatarajia mbingu, na unatarajia kunyakuliwa. Ni hatari. Mungu awabariki sana. Tunaendelea. Kazi yangu yote haiko pale, mimi ninakuonesha tu ujijue wewe uko nani. Kazi yangu ni kuleta tu message na mimi natoka naenda. Mengine utajuana na Mungu wako. Mungu awabariki sana. Basi watoto ya Mungu, ule mwanaume akaingia mule mwa ile wese. Wakati aliingia mwa ile wese, milomo yangu inanikauka kuleta mafuta. Wakati aliingia mwa ile wese, mie nikashangala, nikasema huyu mtu anaingia mwese mwenye mwingine iko anakoga. Ngoja na mimi niangalie sasa, nikakuwa makini niangalie sasa gisi watagombana mule mwese. Aye tu unaweza enda mwese ukutane mwingine mwese iko mule ndani na mwenzako iko mule, na hakugonga hata kupiga hodi. Aliruka mulango akaingia, akakutana ule mtu iko anakoga mule. Ngoja niangalie venye vinaendelea mule. Nikaikala pale nione gisi watagombana mule, kusema aye unanikuta humu, aye unanikuta mwese, nisikie kama watagombana ye mule. Batoto ya Mungu hawakugombana. Nikasikia kimya, bakaanza kufanya kitendo kya ndoa mule mwa ile wese. Banaume aba bawili bakaona ile fasi ya wese ni ya kidogo, banashindwa kufanya kazi yao ya kitendo kya ndoa, bakatoka nje ya wese. Bakatoka nje ya wese, bakasegamia pale kulupango ya wese, sasa nyuma ya wese, wese kisha nyuma ya wese. Bakatoka pale, bakaanza fanya kitendo pale kya ndoa. Banaume aba bawili, ule mwenye alikutaniwa mule anakoga na ule mwenye alikuwa mule, bakaanza kufanya kitendo banaume kwa banaume, banaume kwa wanaume. Ule mwenye aliingia ule ndio mwenye alikuwa anafanyizia mwenzake mwenye alikuta mule iko anakoga. Batoto ya Mungu, niliona maajabu enye siyawahi kuona mu macho yangu, lakini Bwana alipenda nione hicho kitu mu maono. Ngoja niseme mundoto wala mu maono, maana ilikuwa ni saa ya kulala. Nikaona, nikastajabu sana kuona maneno kama haya. Bakafanya kitendo pale, bakafanya, bakamaliza. Kisha mimi nikasema, kweli munaweza fanya kitendo kama hiki? Hamusikie haya moye bababa bazima. Tena kenye kilinishangaza, abakokuwa babiana, balikuwa ni bababa bakubwa. Bababa bakubwa balifanya hicho kitendo mu macho yangu, niko naona batoto ya Mungu. Niliishiwa sana. Bakatoka bakamaliza, bakatoka bakaenda. Mi nikanyamaza, nikatoka nikaingia mulupango, nikanyamazia kuroho yangu, sikusemaka kitu. Nikaingia mwingine maono, nikaingia mwingine maono, nikatoka nikalamuka. Nililamuka asubuhi na mshangao mkubwa. Nililamuka na mshangao mkubwa kuona maneno kama haya yalitendeka kwa batu benye mie najua. Niliishiwa sana. Wakati nilikuwa nikiishiwa, niko na tafakari hayo maneno, ndani mwangu Roho Mtakatifu akaanza kunena na mie. Akasema ndio maneno yenye sitaki haya, Haya maneno yako yanafanyika katika mandoa, haya maneno yanafanyika ulimwenguni mzima. Nataka usimame uyanene haya maneno, ubambie batu yangu kama abakuacha hiki kitendo habataniona mie Mungu. Nikasema hiki kitu baba, nitasema hiki kitu katika muwatu yako mkanisa lako, lakini papa habatanielewa. Turu ingine papa, niliwahi kusema maneno haya, nilitukaniwa na dunia mzima. Nikakuwa na ujasiri, nikamwambia baba, juu ni weye ulinionyesha haya maneno, sina budi kukatala, nitayafanya kama gisi, nitayasema kama gisi niliyaona. Na ndio maana siku ya leo watoto ya Mungu nakuja kuyanena kama gisi niliyaona. Nawaza mwanzo mulisikia gisi nilikuwa nasema juu ya dunia, juu ya nyumba zote wa mama na bababa. Haya maneno yako yanafanyika dunia mzima. Haya maneno ya ulawiti, haya maneno ya kujamiana. Banasema kujamiana, mwanamke na mwanamke banafanya kitendo kya ndoa, mwanaume na mwanaume banafanya kitendo kya ndoa. Bwana anasema ni machukizo kwake, na yeyote iko anafanya haya maneno hatamuona Mungu. Yeyote anafanya haya mambo hatamuona Mungu. Kama wakati wa Sodoma na Gomora. Wakati wa Sodoma na Gomora njo kitendo kilifanya Sodoma banaichoma moto juu ya hiyo kitendo. Sodoma na Gomora walikuwa wanafanya banamuke ku banamuke, banaume ku banaume, batoto badogo ku batoto badogo, vijana kwa vijana, balikuwa wanafanya kitendo hiki. Kikakuwa machukizo machoni pa Bwana. Bwana katuma wa malaika wakakuja kuchoma Sodoma na Gomora. Hata mke wa Lutu alikuwa akipenda, alikuwa anafanyiziwa hayo mambo. Mke wa Lutu alifurahia sana kufanyiziwa hicho kitendo kya ulawiti, kya kufanyiwa kinyume na maumbile. Ile kitendo kikakuwa machukizo machoni pa Bwana. Bwana akachoma Sodoma na Gomora juu ya hicho kitendo. Nikapewa na maandiko. Maandiko yako katika kitabu, tutaenda kusoma maandiko na tuko tunaenda tunafasiriwa. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya ngapi? Niliandika maandiko hapa. Yatakuwa ni Mwanzo, tutaanzia kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 19. Twende tusome tusikie Bwana anasema nini. Mwanzo sura ya 19 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo na mstari wake wa kwanza tutaenda tunashuka. Amen. Hiki kitendo kitafanya ndoa za mingi hazitamuona Mungu. Mandoa mengi batoto yetu biko banaolewa na bamama benye biko banaolewa, batu banafanyiana unyama. Batoto banamuke biko banaolewa, biko banafanyiwa ulawiti mumanyumba, biko banafanyiwa kinyume na maumbile, na aya ni machukizo. Bababa kubababa biko banafanyana kinyume na maumbile, banamuke biko banafanyiana kinyume na maumbile. Bwana anasema ni machukizo mbele yake, na kila anayefanya kitendo hiki hatamuona Mungu. Bamama benye munaolewa, musikilize sauti ya Mungu, haiko sauti yangu. Bwana alikuwa na sababu ya kuniletea bale bababa bawili, nilibaona biko banafanya kitendo kile, banafanyiana kile kitendo kya unyama mbele ya macho ya Mungu. Baba alipenda niseme haya maneno. We peke utajua gisi utayachukuliwa, lakini ujue kama ikiwa uko unatenda haya mambo, mama weye mwenyewe unaolewa, bwana yako anakubali, anakwambia geuka, unageuka mama. Jua munafanya machukizo mbele ya Mungu. Kuko mahali yenye Bwana liumba, mahali patakatifu pa kufanyia kile kitendo kya ndoa, lakini bamama banafanya kitendo kya kumuchukiza Mungu. Katika machumba zetu, tunapoingia katika shambre zetu, banaume banafanyia babibi yabo unyama, na weye mama unafurahia hicho kitendo, ni marufuku Mbele ya macho ya Mungu hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu, ni machukizo mbele ya Mungu. Sodoma na Gomora ilichomewa moto sababu ya hicho kitendo cha kuingiliana kinyume na maumbile. Sasa ukiangalia siku za leo inakuwa ni fashion. Siku ya leo inakuwa ni fashion. Na batumishi hakuna mwenye iko anasimama kusema haya maneno. Kanisa linaenda kuangamia. Batoto ya Mungu banaenda kuangamia. Batumishi ya Mungu banakatala kusema haya maneno. Banakatala mwenye anayasema, banasema hana hekima. Mie bataniita sina hekima, ninaongea maneno haya kumtandao. Lakini benye biko banafanya njo bataonekana biko na hekima. Kama watumishi munakatala kunena haya maneno ili kutengeneza bibi harusi, ili kuweza kusaidia kanisa lisiende kuangamia katika neno la kuangamia katika moto wa milele. Siye tutasimama kama gisi Bwana alisema jeshi kubwa, tutasimama na kuyanena kama gisi yaliyoandikwa, kama gisi Bwana aliyotuonesha, tutayanena kama gisi Bwana aliyetuonesha, tutayanena kama gisi yanaandikwa. Hatutapita-pita, hatutapita-pita katika maneno, tutayanena kama gisi yameandikwa, kila kitu na jina lake. Sitakamata maneno mie niyakamatie hekima, niyaongelee manyoka manyoka mapembeni pembeni, kipindi Biblia imeandika maneno yote wazi. Kipindi Biblia imeandika maneno yote wazi, haikufichika lolote. Hakuna mwenye iko na hekima kuzidia Biblia. Mtumishi wa Mungu, hauna hekima kuzidia neno la Mungu. Hauna hekima kuzidia neno la Mungu. Ikiwa neno la Mungu limeandikwa vile vile, tutalisema kama gisi linaandikwa. Kama maana watumishi wa Mungu wanakatala kuyanena haya, wanakatala kuyasema wakomboe kanisa, kwa maana watumishi nao wako wanafanya haya maneno kuwake zao. Mtumishi anakatala kufundisha haya maneno kwa maana na yeye peke mtumishi iko anayafanya ndani ya chumba chake, iko anayafanya kwa mke wake. Hakuna gisi atakuja kukemea haya maneno yenye yanapeleka kanisa pabaya. Haleluya, sante Bwana. Haleluya, sante Bwana. Haleluya, Bwana nisaidie. Tutayanena kama gisi yalivyo. Kanisa linaangamia. Batoto biko banaolewa, biko banaenda mumanyumba, biko banafanyiwa kinyume na maumbile. Bamama banaolewa, banafanyiwa kinyume na maumbile. Na weye mama unafurahi. Yesu Kristo anakuja, hukumu unakuja, siku mbaya inakuja. Haleluya. Unaweza kutubu mapema sana. Siku inakuja mbaya wa mama, muache kukubalia waume zenu kuwaendea kinyume na maumbile. Yesu atakuhukumu mama, ni machukizo mbele ya Mungu. Muache kukubali. Hapana kukubali bwana yako kuendea kinyume na maumbile. Hapana kukubali mama, papa, hapana kukubali. Na mwenye bababa muko munaenda kufanya vile, munajihusisha, munaenda kutafuta pesa, bana kupatia pesa juu ya kufanya hayo mambo machafu ya kumchukiza Bwana Yesu Kristo, ya kumulilisha Bwana Yesu Kristo. Kwa nini munafanya hayo mambo? Ni mambo yatafanya hamutamuona Mungu. Ni machukizo mbele ya Mungu. Kwenda kinyume na maumbile ni machukizo mbele ya Mungu. Bwana anakatala, anasema muache kufanya vitendo vile, mnamutoa Yesu machozi. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Bwana. Batumishi, munakuwa na hekima sana kuzidia Biblia. Munakuwa na hekima sana kuzidia maneno la Mungu. Mutasema mama aliniona hana hekima, anaweza kuongea ya maneno haya kumtandao. Naweza sina hekima mie mwenye niko nasema na weye. Weye mwenye uko unayafanya mbele ya macho ya Mungu, tena uyafanye mbali. Wakati unafanya haya maneno, ujue kama Mungu iko anakuona. Bwana anasema hakuna siri yoyote. Mungu anasema utamkimbilia wapi? Mungu anaona kila mahali. Mtoto ya Mungu kuko mwenye kwa ananiita. Mungu anaona kila mahali. Mungu anaona kila mahali. Mungu anakuona mchumba. Mie nakuja mtandaoni kusema ya maneno, lakini wakati uko unageuza mke wako kule kuchumba, Mungu iko anakuona, wamalaika biko wanakuona, batakuhukumu. Mungu atakuhukumu. Mama hapana kukubali. Mtoto wa Mungu atakaye kubali ni mpagani, hamjue Mungu. Lakini we mjakazi wa Mungu, hapana kukubali. Unamngojwa Yesu. Yesu anasema tuwe safi, tujitakase ndani na nje. Uwe safi, usinajisi nafsi yako, usinajisi mwili wako. Bwana ukakubali bwana yako akufanyie maneno kama haya. Ni machukizo mbele ya Mungu. Ni machukizo mbele ya Mungu.
Ni machukizo mbele ya Mungu. Watoto yangu, bafie bangu kwenye muko, munisikilize. Ingawa mama yako hata kuita kukwambia maneno haya, mie niko hapa kukwambia haya maneno. Kanisa la Bwana, ingawa mtumishi wenu mkanisa hayakuita kukwambia ya maneno ya kwenda kinyume na maumbile, kama ni zambi, na kuja kukwambia kama ni zambi, ni machukizo mbele ya Mungu. Mungu hatakubali ukayafanya hayo machukizo mbele ya Mungu. Haleluya. Ni machukizo ya Mungu. Mungu iko analia, Mungu anausononeka, analia, anaona kanisa linaenda kuangamia katika moto wa milele. Tuache kufanya machukizo mbele ya Mungu. Katala kufanya hayo mambo, usikubali. Kama bwana wako anakuambia nyumba utaisha, kama ukubali nitaoa mwingine mwanamke, kama ukubali utatoka mwa hii nyumba. Dada, kubali ndoa ivunjike, kubali ndoa ivunjike, kubali mwanaume ndoa ivunjike. Kama ataenda kuoa mwingine mwanamke, aende kuoa mwingine mwanamke, atakaye mkubalia aende kinyume na maumbile. Kubali hizo ndoa zivunjike. Ni kubali, kubali. Ni afadhali kukosa yote usikose mbingu. Ni afadhali mkose huyo mume usikose mbingu. Ni afadhali mkose, ni afadhali uikae wewe peke kuliko kukuendea kinyume ya maumbile ukamfurahisha mume wako ukakosa mbingu. Haleluya. Huruma sana, huruma sana watoto yetu biko wanaenda katika mandoa, biko wanafanyiwa ulawiti, biko wanafanyiwa mambo mabaya, biko wanafanyiwa mambo machafu, biko wanafanyiwa mambo machafu kinyume na maumbile. Batoto aba wote muko munaona wanafanya mandoa, mamariaje, babwana yabo habayaokoka, banakatala njia ya kawaida, banakatala njia ya kawaida, banataka kumulilisha Mungu. Hamutamuona Mungu. Huruma sana, huruma sana. Bwana, saidia dunia, saidia ulimwengu Baba. Batoto wetu wamesharibishiwa. Mtoto wangu sikubali, fie wangu, ukisikia video isikubali. Pengine nilisikia haya kukwambia macho kwa macho, fata video hii utaisikiliza, maana mie niko hapa ninasema, ninatumiwa kama chombo tu. Yesu Kristo ye peke anasema na kanisa lake. Maana saa ingine nikikuita mtoto wangu niseme nikwambie, sitaweza kukwambia macho kwa macho, lakini nikiwa hapa siko tena mimi, Bwana ananitumia tu. Sikiliza, Bwana anasema mnamuumiza Bwana, mnamuumiza Bwana. Analia, analia kwa maana hautamuona Mungu anapokuja na mwaliko mkubwa, hautanyakuliwa. Maana wakati unayafanya katika chumba chako, anayaona yote, anaona yote mko mnayatenda. Watoto wangu wa kike, msikubali. Kubali ndoa ikufe, kubali ndoa ikufe. Kama mume wako anasema kama hautanigeukia sitakubali, sitafurahi. Kama hutanigeukia nitaoa mwingine mwanamke. Kama hutanigeukia nitaenda nje. Mwambie mume wangu siko tayari. Kama utaenda nje wende nje. Kama utaoa oa, siko tayari kumuliza Bwana, kufanya machukizo mbele ya Bwana. Sodoma na Gomora ilichoma moto juu ya hicho kitendo kya kufanya usodoma, kufanyiwa nyuma ya maumbile. Amen. Tuwe makini, Yesu Kristo anakuja. Bamama mutahukumiwa. Na ikiwa ufanyake tena vile, na ikiwa unasikia sauti ya siku ya leo, acha kile kitu kenye uko unafanya. Piga magoti, mwambie Baba, nilikuwa nakifanya hiki kitu. Baba nisamee, Baba nihurumie. Baba iko tayari kukusamee kufanya kitendo hiki cha ndoa. Mungu akubariki sana mchakazi, tunda la Bwana. Mwambie Baba nisamee, nilikuwa nikifanya kitendo hiki sikukuwa najua. Sikiliza, tusome katika kitabu cha Mwanzo. Nasoma haraka haraka, sitaki kukawia. Amen, amen. Share video hii na Mungu atawabariki. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza kwa makini, kitendo kenye dunia hii inafanya haitamuona Mungu. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu akiwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni, na wasi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkalale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao akaja akaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa nao wakala.
Hata kabla hawajala, watu wa mji mwenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamuita Lutu, wakamwambia, wako wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Walete kwetu ili tuweze kuwajua kimwili. Unasikia? Bale batu wa pale Sodoma bakamwambia Lutu, tunataka bale batu walikuya kwako, bale bamalaika balikuya kwako, tunataka tubaone, tunataka tubajue kimwili. Mpaka balitaka baende balawiti bamalaika. Batu wa Sodoma bakamwambia Lutu, tupatie bale bamalaika, tuwalawiti, tuwaende kinyume na maumbile. Unambie kizazi hiki, unambie batu aba, mpaka kufika banataka bakamate na bamalaika babafanyie kinyume na maumbile. Aba batu wakasema tunabataka utupatie abo ili tuweze kuwafanyia kimwili, manake babafanyie ulawiti, babafanyie kinyume na maumbile. Aba batu wa Sodoma. Tunaendelea. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi na wasi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mwanamume, na wasi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari langu. Lutu akawambia bale batu wa Sodoma, musikamate aba bamalaika muwafanyie kinyume ya maumbile, alakini niko na batoto bawili banamuke bangali vierge, bangali mabikira, na bapati mukamate basi aba batoto banamuke mubafanyie benye munataka, alakini musiguse aba bamalaika benye balikuja katika nyumba yangu, balikuja kwangu. Na basi Lutu akaomba bale batu wa mjini ya ile Sodoma, akasema mukamate batoto yangu bangali babikira bawili, alakini musifanyizie bamalaika kitendo kama hiki. Sikia gisi Lutu aliambia bale batu. Sikiliza gisi Lutu aliambia bale batu, afadhali bapatie bafie bake bawili babikira bayajua banaume, babafanyie benye banataka, babaende kinyume ya maumbile, alakini basiguse bamalaika. Maana ni kitu kia ajabu sana, mpaka banasema banataka kufanyia bamalaika kitendo kama hiki. Unasikia gisi Lutu alibambia. Tunaendelea. Wakasema ondoka hapa, ondoka hapa. Kisha wakasema mtu huyu amekuja kukaa kwetu kama mgeni, naye kumbe anataka kumhukumu. Basi tutakutenda vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Bakasema kama ukutupatia wale bamalaika tuwaende kinyume ya maumbile, tutakukamata weye Lutu, tutakufanyia mabaya weye na batoto yako. Tunataka utupatie abo bamalaika, tuwajue kimwili, tuwatendeye kimwili, tunabataka, tunabatamani abo bamalaika. Lutu akasema haitawezekana. Lutu akaingia munyumba, akaingiza bamalaika na batoto yake, akafunga mulango. Njo gisi Biblia inasema. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakafunga mlango. Nasikia nachoka na hiki kitu. Wakaingia wakafunga mlango, kisha wakapiga hao watu walioko mlangoni kwa hofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakashindwa kupata mlango. Mpaka wakati bakaanza sukuma mulango baingie mule mwa ile nyumba, alakini bamalaika bakabafanya vipofu, bakabafunga macho, bakaanza tafuta mulango basione mulango, bakaanza tafuta mulango basione mulango kwenye bataingilia, bakapofushwa macho. 12. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi wakwe wanao wa kiume au wa kike, na wowote ulio nao wakitaka mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametutuma tupaharibu.
Bamalaika bakasema, Bwana ametutuma tupaharibu, maana kilio kyake kinakuwa kikubwa sana, na Bwana ametutuma tuharibu Sodoma, tuchome moto Sodoma. Ndio gisi bamalaika biko wanasema. Bakamwambia Lutu, tafuta bandugu yako bote benye biko humu ubatoshe, kwa maana tunataka lunguza Sodoma. Uko na nani ndugu yako tena mwingine hapa? Alikuwa na bamukwe yake bagarso benye balikuwa banafata bafie bake batabaoa. Lutu akambia bale bamukwe yake, mukuye twende, banataka lunguza. Bale bamukwe yake bakakatala, bakasema sie hatutaenda na mweye, sie tunapenda kuendea watu kinyume ya maumbile. Balikuwa balishafurahia kufanya hicho kitendo kya ulawiti, hicho kitendo kya ufiraji. Balikuwa balishapenda kufanya hicho kitu kya ufiraji. Bale bamukwe bakakatala kwenda na Lutu, banataka lunguza Sodoma. Sikiliza 14. Lutu akatoka na kusema na wachumba wa binti zake. Lutu akaambia bamukwe yake, mukuye twende, banataka lunguza Sodoma. Bamukwe yake bakakatala, bakasema sie hatutaenda na mweye, sie tunabakia hapa, tubakie tunafira batu hapa, tuende batu kinyume ya maumbile zake. Akawambia, ondokeni mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akaonekana kama achezaye machoni pa wakwe zake. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, twae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, la sivyo utapotelea katika maangamizi ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakashika mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlima usije ukaangamia. Lutu akawambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huyu ukaribu ni ukimbilie nao ni mdogo, nijiponye sasa huko sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo ulionekana. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hadi uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Ukipenda kuendelea utaendelea. Batoto ya Mungu, nasikia jasho. Batoto ya Mungu, sikuleta kya kujipanguza, ushangale. Ya Mungu wangu, wewe sikuleta hata kitu kya kujipanguza. Amen. Amen, batoto ya Mungu. Sikuleta kitu kya kujipanguza. Basi batoto ya Mungu, Sodoma bakalunguza Sodoma. Lutu alikuwa anakatala kutoka mule. Alikuwa anambia ba mkwe yake bataoa batoto yake bafanye nini, batoke. Bakakatala, kwa maana balikuwa bashafurahi hicho kitendo kya kufanya kuingiliana kinyume na maumbile. Lakini Lutu akakamata mke wake na batoto yake bakatoka bakaenda. Bamalaika bakasema, mwende musiangalie nyuma, musiangalie nyuma, mwenye ataangalia nyuma ataangamizwa. Bakaenda kufika mlimani, mke wa Lutu akaangalia nyuma, akakumbuka gisi alikuwa analawatiwa. Mke wa Lutu alikuwa anafurahia kuingiliwa kinyume na maumbile, akaangalia nyuma, bibi ya Lutu akageuka chumvi. Juu ya nini? Aliona hata acha ile kulawitiwa, ile kuingiliwa Kinyume na maumbile, alikuwa alishafurahia kile kitendo. Kama gisi weye mama leo unafurahia kuingiliwa na mume wako kinyume na maumbile. Mume wako iko anakwambia geuka, unageuka. Mume wako iko anakwambia nigeukie, anafanya kinyume na maumbile, unakifurahia kama mke wa Lutu aliyoangalia nyuma arudie kufanyiwa kile kitendo, kwa maana ni maisha yenye alikuwa alishazoelewa kuingiliwa kinyume na umbile. Ule mama, siku ya leo usikue kama mke wa Lutu ukapenda kuingiliwa kinyume na maumbile. Bwana utageuka chumvi. Aligeuka chumvi kwa maana hakusikiliza shauri ya Mungu, alipenda kurudilia yale machafuko, ile uchafu yenye ilikuwa inafanyika Sodoma, akageuka chumvi. Na njo kama siku ya leo mama, utageuka chumvi, utageuka, utaenda mumoto wa milele. Maana Bwana anasema usifurahie hicho kitendo. Hicho kitendo cha nyuma ya maumbile ni machukizo mbele ya Bwana, ni machukizo mbele ya Bwana. Kuingia katika Bwana iko anakufanyizia machukizo kama haya. Ule Bwana iko anakudanganya, ule Bwana iko anakuharibisha. Amen. Ule Bwana iko anakuharibisha. Tuko na ingine andiko hapa, tutaenda kusikiliza tena andiko. Amen. Tutaenda kusikiliza tena andiko, tutaenda kusikiliza kitabu cha Warumi. Warumi anasema tena, mama, kuwa makini sana, Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa, anakuja kulichukua kanisa, uwe makini sana. Tuko tunabambia, munaona ni bidhaa, lakini siku ya kulia na kusaga meno inakuja. Hautasema kusikiaka, hautasema kama mkanisa yenu babambiaka ya maneno. Niko hapa kukwambia maneno, kila kitu na jina yake, ili usiseme ya kusikiaka. Geukia mume wako gisi unataka, Bwana akuharibishe. Ule bwana yako ataangamizwa na wewe utaangamizwa. Muko mnafanya machukizo mbele ya Mungu. Kama Mungu alituma wa malaika walunguze Sodoma na Gomora, ni juu ya hicho kitendo. Sikiliza kitabu cha Warumi kinasema nini. Tunaenda katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Asante Bwana, asante Bwana. Nasoma katika kitabu cha Warumi. Sikiliza mtoto wa Mungu, kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wake wangapi? Na mstari wake wangapi? Wa 26. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza mambo ya ulatiwi, mambo ya ufiraji. Kwa maana wakati mtu anasema maneno ya hivi, mnasema huyu mama, mbona huyu mama hana hekima? Mbona huyu mama anasema sema maneno mabaya kumtandao watu yote bamusikie? Wakati uko naifanya mule mchumba, ni afadhali mie nikuone kuliko Bwana kuone. Lakini ni huruma sana wakati uko nayafanya mshambre yako, Bwana iko anaona, bamalaika biko banaona, hautamuona Mungu. Utalia na kusaga meno. Kitendo kenye muko munafanyiana mubitanda, ndoa, bibi na bwana, munakosa kurizika na njia yenye Bwana aliwapatia, njia ya halali. Munafanya kitendo kenye hakina maana mbele ya macho ya Bwana. Mungu atawahukumu. Makanisa mengi habayafundisha haya maneno. Batumishi bengi banakuwa na hekima sana kuzidia neno la Mungu. Banasema hatuwezi kuyaongea haya maneno. Tukiongea haya maneno batu watakimbia mukanisa, batu watakimbia mukanisa, batu hawatakuwa wanaingia, hatutapata tena sadaka. Na pengine mtumishi wenu naye iko anafanyia mama pastere kitendo kya vile, kwa maana njo kwenye kuko raha pale. 26 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Munasikia? Tamaa za aibu. Aseme Mungu aliwaacha mufuate hizo tamaa zenu za aibu. Ni tamaa za aibu. Ni tamaa za aibu. Bwana akasema akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Ndio gisi Bwana anasema. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Unasikia? Wake wakabadili matumizi ya asili. Unasikia? Wake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Banamuke munatumia matumizi ya asili, munatumiza mukaacha matumizi ya asili, mukatumia matumizi yenye iko ya asili. Maana Bwana ametupatia njia yetu ya asili. Kisha bwanamuke munatumia manjia zenye haziko za asili. Bwana akasema akawaacha muyatumia hayo mambo, hizo tamaa zenu. Munatumia matendo mabaya.
Njia yenye Bwana alitia, njia takatifu ya mke na mume, mwenye munatumia matumizi yenye haiko ya asili. Banamuke ba mama, surtout ba mama njo bakapenge bakubwa sana. Unakula mbia bwana yako, fanya hivi, nifanyie hivi, nifanya hivi, nifanyie hivi. Mweye ba mama, munasikia kuko mtu mwingine walisema hapa, ni mweye ba mama. Hata mke wa Lutu alifanyiziwa hicho kitendo, akakifurahia, akageuka chumvi. Mke wa Lutu alionekana aligeuka chumvi. Wewe utaingia moto wa milele. Geuka tu, endelea kugeuka, endelea kugeuka, endelea kuenjoy. Utaenjoy katika moto, katika bahari la moto. Tunaendelea kusoma. Waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Sikia, wakaacha matumizi ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Munasikia? Nianze tena. Ngoja nianze tena. Wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda. Banaume bakiwakiana tamaa. Njo ile Bwana alinionyesha. Banaume banawakiana tamaa. Banaume banawakiana tamaa, bakaacha njia yenye Bwana aliwapatia. Banaume bawili bakawakiana tamaa. Njo ile maono yenye Bwana alinipatia. Bakayatumia. Sikiliza, nirudie tena. Wanaume nao, sikia. Hapa akasema wanaume nao ngoya wake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyowapasa. Munasikiliza? Munasikiliza? Wanaume nao hivyo hivyo, wanaume nao hivyo hivyo wakawaka tamaa ya asili ya matumizi aseme wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke, waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wakaacha matumizi ya mwanamke ya asili. Banaume banaacha matumizi ya asilia ya mwanamke, bakawakiana tamaa, bakafanya kinyume ya maumbile. Kinyume ya maumbile, bakawakiana, wakalawitiana, wakafirana kinyume ya maumbile. Bamama batanambia, batu batasema mama unasema kufirana. Haiko mie nikasema, maandiko yako hapa na hii jina ninaisema jinsi inaandikiwa. Nitakupatia andiko hapa enye Bwana anasema wakafirana. Mie sina hekima kuzidia Biblia, nitayaongea jinsi yanaandikwa. Kama watumishi yenu abiko wanabambia mu makanisa wanabafichika, muko munaendelea kufanya machafuko mbele ya Mungu, na huko na ngoya aseme nitamuona Mungu, nitanyakuliwa na Bwana. Hauwezi kunyakuliwa na Bwana, hauwezi kumuona Mungu hata siku moja. Kipindi umeacha matumizi ya asili ukaenda kufanya kinyume na maumbile. Sikiliza Bwana jinsi anasema. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu mwao yaliyo ya haki yao. Naachia pale, ukipenda wewe peke utaendelea. Bwana akasema bakapata malipo nafsini mwao yaliyo haki yao. Wakati baba unaacha matumizi ya mke wako ya asilia kwenye Bwana alikuonesha njoo njia yenyewe unapasha pitia pale, wewe unaacha ile njia ya ule mama, unapita munjia yenye Bwana kukupatia. Bwana anasema anakuja kuhukumu dunia, anakuja kuhukumu ulimwengu. Mungu atakuhukumu. Mama, we mwenyewe uko na inama, utahukumiwa wewe na mume wako, mutalia na kusaga meno. Kwa nini kuwakiana tamaa, kuacha maumbile ya asilia, munawakiana tamaa kinyume na maumbile? Bwana anasema na wanaume hivyo hivyo wakawakiana tamaa wao kwa wao. Banaume biko banafanyiana, banalawatiana, banaendana kinyume ya maumbile, biko banaendeana kinyume ya maumbile, biko banawakiana tamaa.
Mwanaume analala na mwenzake mwanaume, mwanamke analala na mwenzake mwanamke. Bwana anasema ni machukizo mbele yake. Musiseme amukusikiaka. Ingine andiko, nitawapatia maandiko. Tasema mama, haya maneno kuna nisema yanaandikwa wapi? Niko nakupatia maandiko mbili hayo, nataka kupatia andiko ya tatu. Ufungule Biblia yako wewe peke, usome, usikilize, kisha uendelee kuinamia mume wako mama. Uendelee kuinamia mume wako. Ili vitu vyenye mko mnafanya ni machukizo mbele ya Mungu. Ni machukizo, ni machukizo. Hautasema kusikiaka. Kama bwana yako anakatala, anasema hataweza, afadhali ndoa iishe. Acha ndoa iishe. Acha ndoa iishe. Watoto ya Mungu, mnisamee nijipanguze. Ya. Nisamee nijipanguze kwa maana jasho inakuya mingi sana. Sikuleta kia kujipanguza, nitajipanguza na hii nguo ya mtoto. Andiko ya pili tunasoma. Andiko ya tatu. Andiko ya tatu tutaenda kufungula, tulishasoma Warumi. Ile bike yangu iko wapi? Sina bike ya kuwa na crochet. Tulishasoma Warumi, tulishasoma kitabu cha Mwanzo. Tunaenda kusoma tena kitabu gani? Tunaenda kusoma tena kitabu cha Waefeso. Tunaenda kusoma kitabu cha Waefeso. Tusikie Bwana anasema nini. Waefeso sura ya 5. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa ngapi? Na mstari wa 5 tunasoma kwa jina la Yesu. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Munasikia gisi Bwana anasema, nitaongeza tena kusoma mara pili. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Mungu. Hakuna mwasherati atakayeonekana atakuwa na urithi mbinguni. Hakuna mwasherati mwenye atamuona Mungu. Hakuna mwasherati ufalme wa Mungu kakuwa wake. Bwana anasema munayajua, muyatendayo munayajua, hakuna mwasherati ataona ufalme wa mbinguni. Hakuishia tu kwa uasherati, akasema tena hakuna mchafu. Mchafu ni nani? Anasema hapa wala mchafu wala mwenye tamaa, wala mchafu wala mwenye tamaa. Ule uchafu mwenye munafanya mchumba, ule ile tamaa muko munawakiana. Baba anasema hamuna urithi wa umilele, hamuna urithi wa mbinguni. Wenyewe wanafanya uasherati na uchafu. Manake kuko benye wanafanya usherati na uchafu na tamaa, bale bote banawakiana tamaa mbaya kinyume cha maumbile, banafanya uchafu katika kitanda chao. Sio uchafu tu ya kuendeana kinyume cha maumbile. Uchafu ni mamambo yote banakamata, banaingiliana hata katika midomo. Hata katika midomo wanafanya ile uchafu. Mwanaume anafanya uchafu, anakosa kuingilia mwanamke katika njia yake ya asilia, anatia uchafu wake katika midomo. Bamama biko wanakamata midomo yao, banaingiza ndani ya midomo yao, banafanya machukizo mbele ya Bwana. Bwana anasema hakuna aliye na urithi katika ufalme wa mbinguni. Katikati ya haya wote hawana urithi katika ufalme wa mbinguni. Weye kula tu, enjoy, sikia mzuri, furahia ikio kitendo, bakuvuruge gisi banataka, chafuka gisi unataka. Lakini Bwana anasema uikale unajua kama hauna urithi katika ufalme wa Mungu. Kule mbinguni hautaingia. Sehemu yako itakuwa ni kuzimu, sehemu yako itakuwa ni jehenamu, sehemu yako unaenda kuangamia milele na milele. Amen. Nitasoma tena kitabu. Nilikuwa nataka nikuwe na bike kwa maana mavesi nitakuwa nazirudilia mara pili. Nasoma ingine vesi. Ingine vesi, ingine tunasoma. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai nishatoka kwa Efeso, tunasoma Wakolosai. Wakolosai.
Wakolosai sura ya ngapi? Wakolosai sura ya 3. Sura ya 3 Wakolosai na mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa na kaye hii maandiko uiandike, uku naenda kufanya maulawiti kama maulawiti kufirana, wende ubifanye na uko na maandiko ulisikia katika kichwa chako, na haya maandiko kuwe nayo, uku nafanya vile na unajua gisi utahukumiwa milele na milele. Basi vificheni viungo vyenu vilivyo vya dunia: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Amen. Munasikia ba mama? Basi vificheni viungo vyenu vilivyo vya dunia, vificheni viungo vyenu vilivyo vya dunia: uasherati, uchafu, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, uasherati na uchafu. Manake munafanya usharati, na katika usharati munaingiza muna uchafu, kuingiliana kinyume cha maumbile. Munafanya na uasherati kinyume cha maumbile. Tuwe makini sana ba mama, tuwe makini sana ba mama, tuwe makini sana ba mama. Hukumu inakuja, hamutanyakuliwa, hamutaenda na Yesu Kristo. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Utajuta ile raha enye ulisikia ya dakika moja ikakukosesha milele na milele. Ninaenda kusoma tena, andika ingine andiko, niko na ingine andiko, andiko hapa ingine. Amen. Andiko ingine tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Huko na kwa mbali. Tunaenda kusoma tena katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza na sura, Wakorinto wa kwanza na sura yake ya 6. Sura ya 6. Sikiliza. Sura ya 9, 6, 9, 11 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji. Munasikia? Mama aliniona hana hekima. Mimi nitakuwa na hekima kuzidia Biblia. Ninayaongea maneno yote gisi yanaandikwa. Maneno ya Mungu yanaandikwa hivi hivi. Nitayaongea kama gisi yanaandikwa. Kama ni kufirana, nitayaongea vile vile gisi Bwana anayasema. Naongeza tena kusoma. Hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Munasikia gisi Bwana anasema mama? Bwana anasema usidanganyike. Anasema msidanganyike. Kuwa mnasema ninafanya tu, ni mume wangu, ni ndoa, Bwana ameturuhusu bibi na bwana tufanye tu, tulawitiane, tufirane tu, kwa maana sisi tuko ndoa, tumeruhusiwa kufanya hicho kitendo. Bwana anasema usidanganyike. Unapofanya uchafu mchumba yako, unapofanya uchafu mkitanda chako, Bwana anasema usidanganyike. Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Unasikia? Walawiti hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wafiraji hawataurithi ufalme wa mbinguni. Banani biko wanafanya ulawiti, banani biko wanafirana, ni banani bamenye biko mumandoa banafanya kama njo wanafanya nini? Nisome mzuri. Wanafanya ulawiti, wanafanya ufiraji. Anasema ufiraji wala ulawiti.
Mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, mwanaume na mwanamke, baba anaingilia mume wake. Dada datunda, soma mzuri Biblia yako, na waza niko natia maandiko pale, ukuna andika pale na makomenti. Dada, andika komenti pale, benye biko banasikiliza basikilize kama Biblia yangu na yenu iko sawasawa. Pengine hii maandiko haiko sawasawa na Biblia yenu, na ndio maana dada mtumishi wa Mungu kuna andika pale ile mavesi ili baweze kuyapata kama ni kweli wala haiko kweli. Pengine niko nasoma vibaya, lakini Bwana anasema walawiti na wafiraji, walawiti na wafiraji hawataingia mbinguni, hawatauona. Anasema hamujue ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hamutaurithi ufalme wa mbinguni, walawiti na wafiraji hawataingia mbinguni, kwa maana munafanya machukizo mbele ya Mungu. Munafanya machukizo mbele ya Mungu. Na anasema hamutamuona Mungu. Mama na baba, kitendo kenye muko munafanyiana mu machumba, muko munafanyiana mambo ya unyama, munafanya uchafu, munawaza hakuna mwenye anabaona, munafunga milango. Bwana Yesu iko anabaona, mfalme wa wafalme iko anawaona, Bwana iko anawaona. Kama watumishi wenu abiko wanabahubiria, tutaikaa pa kuambia maandiko yenye Bwana anasema. Bwana anasema hamutaurithi ufalme wa Mungu. Uchafu wote muko munatia mu machumba zenu, uchafu wote muko munafanya. Amen. Wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Siko kule, niko leo kwa walawiti na wafiraji. Na waza munasikia Bwana anasema hamutaingia. Sasa kwa nini munapenda kupoteza nafsi zenu? Ndio maana Bwana Yesu iko analia usiku na mchana. Analia, anasema hamutaingia. Anauzika kwa maana anaona vitendo vyote vyenye muko mnafanya. Ingine tunasoma katika kitabu cha Mika. Tunasoma Mika. Mika sura ya kwanza. Mika sura ya pili. Twende kusoma maandiko yale niko nabapatia. Mama, vinaandikiwa wapi? Tupatie maandiko. Tupatie maandiko, vinaandikiwa wapi? Leo ninawapatia maandiko ya kutosha kabisa. Mwende nayo, mwende mufirani kule, mufanyiane maulawiti yenu, na munajua gisi maandiko inasema ni marufuku kwa Bwana. Kama gisi Bwana anasema hamutaingia, hamutamuona Mungu. Haleluya. Asante Bwana. Twende katika kitabu cha Mika. Mika sura ya pili. Sitasoma, ni mstari tu wa kwanza. Mika sura ya pili na mstari wa kwanza tu. Sikiliza. Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mambo mabaya vitandani mwao. Ole wao, Bwana anasema. Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Yale maovu muko munatenda katika vitanda vyenu, yale maovu muko munayatenda katika chumba zenu. Bwana anasema ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya kitandani mwao. Munakusudia mambo mabaya katika chumba zenu, munatenda mambo maovu katika vitanda vyenu. Angalia Biblia yako kama gisi inaandika kama gisi yangu inaandika. Nitakuwa na hekima kuzidia neno la Mungu. Mama, mbona huna hekima? Mama, mbona huna hekima? Unaongea maneno ya hivi kwa mtandao. Wewe ndio kuna hekima. Kwa maana kuna vifanya mchumba, Bwana iko nakuona. Mbingu ziko zinakuona. Mimi nitakuwa na hekima kuzidia neno la Mungu. Tutayasema kama gisi yanaandikwa. Sitapindisha pindisha kimulomo, sitapindisha pindisha midomo, nitayasema kama gisi Bwana anayasema. Anasema kila neno linaandikwa linafaa kwa mafundisho. Linafaa kwa mafundisho. Na tutalisema vile vile gisi linaandikwa. Amen. Ingine andiko, andika ingine andiko. Amen. Amen. Tunasoma ingine kitabu Kumbukumbu. Kumbukumbu. Kumbukumbu la Torati. Twende, niko nakupatia maandiko. Mama, inaandikiwa wapi? Mama, ya maneno unasema yanaandikiwa wapi? Njoo inakuwaka kila siku kwa wapagani benye basomake neno. Bapagani hamumjue Mungu, hamujue neno la Mungu, hamuna business na Mungu. Inakuwa mama, binaandikiwa wapi?
Mama, binaandikiwa wapi? Niko nakupatia maandiko uyue binaandikiwa wapi. We peke ukamate sasa neno la Mungu, ikale usome, usikilize. Kumbukumbu la Torati, tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? Sura ya 23 na mstari wake wa 17. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza gisi Bwana anasema. Sikiliza weye mama Mkristo, kunaenda kukanisa busiku banaacha banakula witi, unaenda kukanisa kutoa sadaka. Weye papa unaacha ushala witi ushafira bibi yako, unaenda kukanisa, unaenda toa sadaka. Sikia gisi Bwana anasema, hataki hata sadaka zako, hataki hata sadaka yako, hataki hata ukaribie madhabahu, hataka hata ukaribie madhabahu, hataki hata sadaka zako papa. Weye mama, we mtoto mwanamke, Bwana anasema hataki hata sadaka zako. Huku unalawiti mke wako, unafira mke wako, mwanamke unageukia mume wako, hata sadaka yako Bwana anasema hataki hata kuiona, hataki hata kuona sadaka yako, hataki kuona hata sadaka yako. Usisogelee hata madhabahu, maana anasema hauna mahali, hauna sehemu katika ufalme wa mbinguni. Hauna sehemu katika ufalme wa mbinguni. Anasema hata sadaka yako hataki kuisikia. Tusome kwa jina la Yesu. Amen. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na hanisi katika wana wa Israeli wanaume. Munasikia maana yake hanisi? Hanisi maana yake nini? Pasiwe na anisi, mwanaume mwenyewe anaendewaka kinyume. Pasiwe na anisi katika wana wa Israeli. Anisi ni mwanaume mwenyewe anaendeaka kinyume. Ule mwanaume mwenyewe anaendewaka kinyume ya mwanaume. Ule mwanaume mwenyewe banalalaka naye sa vile banalala mwanamke. Ule mwanaume ule ndio banamuita anisi. Bwana anasema pasiwe anisi katika wana wa Israeli. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na anisi katika wana wa Israeli wanaume. Pasiwe mwanaume anisi katika wana wa Israeli. Katika watoto wa Mungu wanaenda mbinguni, pasikuwe anisi. Pasikuwe mwanaume mwenye anaendewa kinyume na maumbile akaingia mkanisa akawa Mkristo, akawa Mkristo. Bwana anakatala. Tunaendelea kusoma. Amen. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Sikiliza gisi Bwana anasema. Muko mnafanya machukizo mbele ya Bwana, mnawaza Bwana hajue. Bwana anayajua ya yote na anawaonya. Mnayafanya kwa maana mumjue Mungu. Sikiliza gisi anasema hapa. Usilete ujira wa kahaba, usilete ujira wa kahaba, usilete sadaka mukanisa, usilete hata kitu kimoya mukanisa. Na wewe uko kahaba, na wewe uko anisi, unafiriwa, unalawatiwa. Mama, usilete sadaka yako mukanisa. Baba anasema hapa, usilete ujira wa kahaba, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa. Bwana nakuita huko mbwa. Kila mwanamke analawatiwa ni mbwa. Mwanaume mwenye analawitiwa ni mbwa. Mwanaume mwenye anaendewa kinyume ya maumbili ni imbwa. Bwana nakuita anasema uko imbwa. Mama wote mwenye anainamia mume wake ni imbwa. Mwanaume wote mwenye anaendewa kinyume na mapenzi ya Mungu ni imbwa. Muko maimbwa. Bwana anawaita maimbwa. Kwa nini kumuuliza Bwana? Kisha dimasha unavala unaenda kukanisa. Mama, balisha kulawiti usiku yote. Unaenda sasa na sadaka, naenda na sadaka, naenda na sadaka, unaenda tia sadaka. Bwana anasema hataki kuona sadaka yako maana uko imbwa. Huruma sana. Huruma sana. Huruma sana. Sikiliza kisa anasema. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa. Mshahara wa imbwa. Usilete mshahara wa imbwa.
Mshahara wa imbwa. Nani imbwa hapa? Imbwa ni mwenye iko analawatiwa. Imbwa ni ule mwenye iko anafiriwa. Imbwa ni ule mwenye iko anaenda kinyume na maumbile. Imbwa ni ule mwanamke, ni ule mwanaume, ni ule mtoto mwanamke, ni ule mtoto mwanaume iko anafanya kinyume na maumbile. Bwana anamuita usilete mshahara wa imbwa katika nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya Bwana usilete sadaka. Usilete sadaka katika nyumba ya Bwana na wao kunalala unalawatiwa usiku yote. Utatoa hesabu. Na ndio maana niliwaambia kama watoto ya Mungu, unapokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, hapana toa sadaka yako. Hapana toa chakumi yako. Ukijua kama Bwana yako anakugeuzaka nyume ya maumbile, usitoe chakumi. Ukiwa Bwana yako anakugeuzaka usiku, usitoe sadaka. Maana Bwana anasema uko imbwa na hataki sadaka za maimbwa. Ndio kisa anasema mshahara wa imbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako. Kwa ajili, unasikia, kwa ajili ya naziri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Yote mawili ni machukizo mbele ya Mungu wako. Usilete chochote kile munyumba ya Bwana. Ingelikuwa heri hata miguu yako sifike mukanisa, uishie kubalabala, maana imbwa zingi yake mukanisa. Mukanisa munaingia wenda mbinguni, mukanisa wanaingia watiifu wa watoto wa Mungu, mukanisa munaingia warithi wa mbinguni. Mukanisa imbwa ingi yake mukanisa, hata mukanisa usiingie, maana Bwana anasema naziri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Usilete naziri yoyote ile, usilete hata kitu. Ingelikuwa heri hata kuingia mukanisa miguu yako mama, unalala huko unalawitiwa, usiingie hata mukanisa, maana ni machukizo mbele ya Bwana. Weye peke tu mwanamke anaposhaingia mukanisa, mwanaume kwanza ni anisi, mwanaume anaendelewa kinyume na maumbili, anafiriwa, mwanamke anafiriwa, mwanaume anafiriwa. Mkiingia mukanisa hata uwepo wa Mungu hakuna. Ndio maana makanisa ziko baridi. Ndio maana hakuna roho wa Mungu. Unaambia imbwa ikiingia mkanisa, roho wa Mungu atashuka pale? Roho wa Mungu hawezi kushuka. Na ndio maana makanisa mingi iko inaenda jehanamu. Makanisa mingi haitamuona Mungu. Kwa maana hiyo makanisa muko wafiraji, muko walawiti, muko mambo moya ya ajabu. Sasa zile imbwa zinapoingia mule mkanisa, Bwana wa Mungu, roho wa Bwana hawezi tumika mwile kanisa. Na ndio maana c'est pourquoi watumishi ya Mungu mkuwe makini sana, mufundishe haya maneno ili Bwana, moto wa Bwana uonekane madhabahuni, ili kazi ya Mungu ionekane mkanisa. Kwa maana kama hizo imbwa ziko zinaingia mkanisa, Bwana hatashuka pale. Kama Bwana anasema hata sadaka zao wasizilete. Sasa bakikala mwa ile biti, muko sire roho wa Mungu atashuka mule? Roho wa Mungu hatashuka mule. Ndio maana makanisa ziko baridi. Ndio maana mafundisho haya muyafundishe mukanisa, ili muweze kusikia presence ya Mungu mukanisa, ili muweze kumpokea Yesu, muweze kuona nguvu za Mungu zinatembea mukanisa, muweze kuona kazi ya Mungu inatembea mukanisa. Amen. Kanisa ziko baridi. Kanisa hakuna roho wa Mungu, maana kuna maimbwa ziko zinaingia mkanisa. Bwana anasema msikubali hata sadaka zao, hata naziri, hata kitu kimoya. Biko banalala wanafanya mauchafu mu machumba yao, kisha banakuya banaleta sadaka. Ebo njo viongozi, ebo njo bamama baba mama, ebo njo balinda amani, bale bale biko wanawatiwa kama kulawitiwa usiku. Kisha unataka kuniambia roho wa Bwana atatoka wapi? Ndio maana Yesu Kristo anakuja analia sana juu ya kanisa yote zinaenda kubakia. Kanisa ziko zinaenda kubakia. Hizo kanisa ziongozwe na Roho Mtakatifu. Kanisa zenye watumishi ya Mungu banasikia biko na hekima ya kufundisha neno la Mungu, biko na hekima kufichika mafundisho ya Bwana. Batumishi ya Mungu biko na hekima ya kufichika mafundisho, maneno ya Mungu, kuyakuhubiria watoto ya Mungu. Simamia kanisa, mtumishi wa Mungu. Simamia batu yako, mtumishi wa Mungu. Sema haya maneno kwa nguvu, kwa bidii. Hakikisha unasema hayo maneno ili kusionekane maimbwa mukanisa. Roho Bwana aweze kufanya kazi mukanisa. Amen. Nawaza munasikia mwe peke musome. Hatari sana. Mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya naziri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu. Ajili ya naziri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Amen. Na mapatie ingine andiko. Andiko haziyaisha. Nikimaliza haya maandiko na mimi nafunga, kwa maana nishaongea mengi.
Mungu nitie nguvu, Baba nisaidie. Naenda kusoma kitabu kingine cha Wafilipi. Tufungule kitabu cha Wafilipi. Mama yanaandikiwa wapi? Mama ya mambo yanaandikiwa wapi? Mama ya mambo yanaandikiwa wapi? Tunasoma katika kitabu cha Wafilipi. Nabakia na vesi ngapi? Nabakia na vesi ngapi? Nawaza nabakia na moja kama mbili. Tunasoma katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya ngapi? Wafilipi sura ya 3. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wafilipi sura ya 3 na mstari wake wa ngapi? Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Naam, na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana Mungu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama mavi. Biblia inasema akayahesabu yote kuona kama mavi. Kama Biblia inasema mavi, mie nisiseme mavi? Bwana anasema kama mavi. Mama unasema mavi mkinywa. Yes, Biblia inasema kama mavi. Kama gisi leo bababa biko wanaingilia bamama kinyume ya maumbile, biko wanaenda kukoroga mavi. Wakati unaingilia mke wako kinyume ya maumbile, uko unaenda kukoroga njo mavi. Bwana anasema kama mavi. Wakati mwanaume unalawatiwa, unafiriwa nyuma, mwanaume wewe hanisi, biko banaenda kukoroga mavi. Weye uko imbwa, kwa maana banaingia kinyume ya maumbile kwenye mavi inatokaka, kisha banakuingilia kule. Bwana anakuita uko imbwa. Bwana hataki hata kuona sadaka yako, hataki kuona unainua hata mikono yako, hataki kukuona, maana sehemu yako ni katika ziwa la moto. Amen. Nabakia na ingine andiko gani? Andiko wa Korinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mstari wa 16. Nasoma kwa jina la Yesu. Hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana anasema hamujue kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mama, haujue kama weye uko hekalu la Roho Mtakatifu. Unapogeukia mume wako, unapomgeukia mume wako, papa, unapogeuza mke wako, aujue kama wewe ni hekalu la Mungu. Bwana anasema yeyote atakayeharibu hekalu la Mungu, hekalu lenye ni takatifu, Bwana anasema atamharibu mtu huyo. Amen. Naenda kusoma kitabu cha mwisho, kitabu cha Walawi kia mwisho kabisa. Mimi namaliza maandiko yangu, njoo ya mwisho, kitabu cha Walawi. Walawi sura ya ngapi? Walawi sura ya ngapi? Walawi sura ya 18. Njo kitabu changu cha mwisho kabisa, na mimi namaliza mafundisho yangu ya siku ya leo. Amen. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, Walawi 18. Nasoma 16, ngoja nianzie hapa 16, ni ya mrefu sana, mimi sitasoma yoyote. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Usitwae binti ya mwanaye wa kiume au binti ya binti Wake ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa wa karibu, ni uovu mkuu. Wala usitwae mwanamke pamoja na dada yake awe mtesi wake na kufungua utupu wake dada yake akiwa hai. Usimwendee mwanamke kufunua utupu wake atakapokuwa najisi kwa ajili ya hedhi. Usilale na mke wa mwenziwe ukajitia unajisi naye. Usitoe kafara mzaliwa wako yoyote kwa Moleki na ulinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Usilale na mwanamume, Bwana anasema. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Mwanaume na mwanaume musilale pamoja mfano wa kulala na mwanamke. Ni machukizo. Bwana anasema ni machukizo. Mwanaume unapolala na mwanaume kama gisi unalala na mwanamke, unalala mwenzako mwanaume, ni machukizo mbele ya Bwana. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni upotovu. Msitie unajisi katika hata mojawapo ya mambo hayo, kwa maana hayo mataifa nitakayoyatoa mbele zenu yamekuwa najisi kwa mambo hayo yote, nayo nchi ikawa najisi na ikaipatiliza kwa ajili ya uovu. Amen. Maandiko yangu yote hii, kama kuko mengine ni mengi sana, sitayamaliza yote. Maandiko ni mengi sana ya kulawitiwa na kufirana na kufanya vyote. Bwana anasema mwanaume usilale kama gisi ulalavyo na mwanaume na ulalavyo na mwanamke. Mwanamke usisimame mbele ya mnyama, mwanamke usisimame mbele ya mwanaume alale na weye. Fanya sawasawa na gisi Bwana ametia ile njia takatifu. Maana batoto ya Mungu ni hatari sana, bitu wenye bamama biko banafanyiwa katika ndoa. Ukifika kule kwa hospitali, ukifika kule kwa hospitali, bamunganga bakwambie mambo yenye biko wanaona kwa banamuke wakati biko wanaenda kuzala. Mwanamke alishalawitiwa, mwanamke alishafanyiziwa kitendo kya unyama. Wakati anaenda kuzala, njia zinakuwa hizi mbili. Maana mwanaume haonake tena ile njia ya mwanamke, anaanza ingilia mama kinyume. Sasa kule kinyume kwenye anaanza kumuingilia kulisha kuwa njia kubwa. Sasa kwa kusema mwanamke apushi mtoto, mtoto anaanza tokea njia yenye haiko hayo. Sasa ilfo bafunge batie manguo ili mtoto azaliwe vizuri kwa njia yake. Juu ya nini? Mama alishaharibishiwa munyumba, baba haonake fasi ingine, ile fasi njo baba anaanzaka furahia. Sodoma na Gomora njo inakuwa fashion siku ya leo. Bengine ba mama banasema aseme, balisema usifunge uzazi wa majira, usipige shindano ya uzazi wa majira, usikunye vidonge, usitie mamiti hapa machuma kumiili ya kufunga uzazi. Sasa tutafanya modele gani bwana yangu? Juu ya kusema tusizale, kuna niingilia kinyume. Mwanaume anakuwa anaingilia ule mama kinyume juu ya kusema basi bebe mimba. Unakutana mwanamke alishaharibika huku nyuma, wakati anaenda kuzala mambo yanaharibika. Bamunganga biko banaona mambo mengi sana kule kwa hospitali ya batoto, biko banashinda kupushi batoto. Akitaka kupushi mtoto ni hatari, ilifo batafute gisi ya kumsaidia ili mtoto atoke njia yake ya kawaida. Juu ya nini bapapa banaribisha bamama mumanyumba? Batoto yangu, bafie bangu, kokote kumunanisikia ulimwenguni mzima, ukiwa mtoto Mkristo, sitasema kwa weye mpagani, kwa maana weye mpagani kwako ni starehe, kwako ni raha, kwako ni kawaida, kwako ni njoo kitu kenye kiko kya fashion siku ya leo. Hauwezi kunisikia, na ukinisikia hii sauti yangu utanitukana matusi, utanitukana vibaya sana. Lakini niko naambia watoto wa Mungu wanatarajia kwenda mbinguni, wanatarajia kumuona Mungu, basi fanye kitendo hiki.
Ukikuwa unafanya kitendo hiki, kama uliwahi kukifanya mama, piga magoti, mwambie baba kusamee na usiongeze kufanya hiko kitendo. Bwana yako akikwambia kama ukufanya hivi vitakuwa hivi, afadhali hiyo ndoa ikufe kuliko kukosa mbingu, kukosa kumkosa Mungu, wende mumoto wa milele. Afadhali hiyo ndoa ikufe, funga vitu vyako wende. Kama bwana yako anapenda ile nyuma, anapenda tu kule nyuma, anakatala hiyo njia, mwambie papa, hatutapatana. Kama hautafanyia huku mbele, basi tuachane mazima. Funga vitu vyako mama, uende. Afadhali ubakie wewe peke, ubakie na Yesu Kristo, uingie mbinguni huko wewe peke, kwa maana Bwana alishasema ni Sodoma na Gomora, atakuharibu wewe mama, atamharibu na ule baba. Chagua sasa kwenda jehanamu, umugeukie mume wako. Chagua kukosa mbingu, umugeukie mume wako. Baba na wewe vile vile, chagua kukosa mbingu, geuza mke wako. Mwe watoto wenye tuko tunazala siku ya leo, muko wa vijana vijana, mamariage, mandoa ya watoto wadogo, muko munafanya matendo mabaya. Ba vijana bote, ba jeune garçon habaya mujua Mungu. Bafie mandoa yote muko munaona biko banafanya fanya mandoa, biko banaenda kufanyiana vitu ya mapornografi, banatia television muchumba, banaangalia ile pornografi biko banafanya bile, njo nabo banafanyiana. Wewe mtoto mwanamke uko unafanya kitendo cha ndoa na mwenzako mwanamke. Ayo mambo yalishakuwa mengi sana kwa watoto yetu wanamke. Banafanyiana bo peke kwa bafie, bafie kwa bafie, bagarso kwa bagarso, banaharibishana. Bamama mu mandoa wanaharibishana. Dunia inakuwa ni Sodoma na Gomora. Dunia inaenda kuangamia, dunia inaenda kukosa mbingu, dunia inaenda kuharibika, dunia inaenda kuangukia wapi? Bamama munaenda wapi? Juu ya starehe ya dakika kidogo. Bwana anasema muda ungali, tubu, piga magoti, mwambie Baba, Bwana yangu ananigeuzaka. Mwambie Bwana, niliwahi kufanya kitendo hiki, Baba sitaongeza, nimesikia neno lako. Piga magoti, mwambie Mungu akusamee. Neema ingali, milango ya Golgotha ingali wazi. Mwambie Baba nisamee, sitaongeza tena kufanya kitendo hiki. Mungu ni mwenye huruma, Mungu anasamee, Mungu sio mwanadamu. Atakusamee, atakurehemu, atakuosha na damu yake. Piga magoti, lia, jutia makosa yako, jutia maovu yako, jutia uchafu wako. Baba nisamee, sikujua kama ni mabaya, nilikuwa nawaza namfurahisha mume wangu, kumbe haiko njo gisi nilikuwa namfurahisha mume wangu. Baba nisamee. Baba atakusamee. Hapana kukubali. Hata bwana wako anasema anataka kukugeukisha nyuma, katala. Katala, mwambie baba, mwambie bwanangu hapana, kuya katika njia yenye Bwana anasema. Akikatala, akikatala toka uende lala mchumba ya watoto. Akikatala uende lala mchumba ya watoto. Kisha kesho rudia. Akikatala tena rudia mchumba ya watoto. Akichoka akikwambia sasa mimi nataka kuoa, kwa maana mimi sitabakia mu maisha ya hivi, nataka kuoa mwingine mwanamke, mwambie papa oa, mimi natoka, mimi naenda. Afadhali niingie mbinguni kuliko nikose mbingu na niko na wewe. Bwana wako hana mbingu atakupatia. Bwana wako hana chochote kenye atakupatia. Bwana wako hana lolote yenye atakusaidia nalo. Ninakuambia mtoto wa Mungu, tubu magharibi ya leo, neema ingali, milango ya Golgotha ingali wazi. Mungu iko anakuita. Ndio maana alitoa somo ya leo siku ya leo, ndio maana alimuonesha mama, aliniona bale wanaume wawili biko wanaendiana kinyume. Ni kwa maana alijua kama nitasimama hapa nitayasema ya maneno yatasaidia hata mtu mmoja, yatasaidia hata ndoa moya. Mtoto wa Mungu, share video hii na Mungu atakubariki ili uweze kuponesha kanisa la Bwana, na Mungu atakulipa. Mungu awabariki. Ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Papa, ninasema asante Bwana. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe Baba. Nimefikisha message yako ulionipatia Papa. Baba, ninasema asante kwa maana umenisaidia. Nimefikisha Papa kwa watoto wako Papa. Hacha nguvu na mamlaka katika neno hili Baba, sambaza neno hili, sambaza dunia mzima, kila wote atakayesikia neno hili hawezi kuacha mambo haya yako yanafanyika mu manyumba, ili waweze kukuona Papa. Hacha uweza na nguvu Papa. Baba, ninakushukuru kwa maana umeniwezesha, bila wewe singeliweza Papa. Umenitia nguvu Papa, umejaza maneno yako mengi katika kinywa changu Baba, ninakushukuru, ninasema asante Papa. Mama huyu niko naye hapa Baba, asibakie gisa alivyo, asikie sauti yako, asinisikie mie Papa. Baba, regeza roho za wamama, toa roho za jiwe ndani mwao Papa, wape moyo wa nyama waweze kusikiliza, wape moyo wa kuregea Papa, bawezeshe Bwana, maana habataweza bo peke, bila wewe habataweza Baba.
Gusa wamama, gusa watoto wetu, wanateseka katika ndoa, wanateseka Bwana, wape ujasiri Papa wa kukataa kufanya mambo hayo Papa, wape uwezo, wape nguvu Baba, baonekanie hata usiku wanapolala Baba, baoneshe nabo Papa, baonekanie nabo Papa, uweze kuwaonesha Bwana, katika jina lako Yesu. Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu na utabakia Mungu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante Papa, nimetua mzigo Papa, nimekuwa na mzigo usiku mingi Papa, bali nimeufikisha Papa. Ninakushukuru kwa maana umeniwezesha, mie peke singeliweza Baba. Asante Bwana, ninakushukuru, sifa na shukurani zikurudirie. Acha video hii Papa, naifunika kwa damu yako Bwana Yesu Kristo, naifunika kwa hema lako Papa, hema lako lisiyopeperuka na pepo liweze kufunika video hii Papa. Funika macho yangu, funika ulimi wangu, funika sauti yangu, funika huyu mama, funika video hii Papa. Hata kainigusa Papa, akuguse kwanza wewe Papa, kisha njoo aniguse mie. Basi Baba, ninakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nami Baba, unilinde kwa maana sio kila mtu atachukua hii neno kwa uzito, wengine wataziaki, wengine watatukana. Basi Baba, ninakushukuru kwa maana nimefikisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana neno lako likasema habakukukatala weye, bamenikataa mimi. Maneno ni ya Bwana, maneno sio yangu. Ukinikataa mimi, haunikatai mimi, unamkataa Bwana Yesu Kristo. Basi Baba, ninakushukuru, ninasema asante Papa, kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante Yesu, nashukuru Papa, uko mwema. Asante Yesu, asante kwa kazi yako Bwana, umeniwezesha Baba, nakushukuru. Asante Bwana, asante Yesu. Mungu awabariki kila mwe tulianza naye mwanzo na gisi tunamaliza. Mungu ambariki. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Sikukuwa mie peke, nilikuwa na wengine wa mama wawili watatu. Mubarikiwe sana. Neno hili libakie kwenu na kwangu. Mushe video hii bama mpapone, siku mbaya inakuya. Yesu anakuja kulichukua kanisa lake, anajia dunia vibaya sana. Mungu anakuja kulichukua kanisa lake, anakuja kuleta hukumu katika ulimwengu. Ikiwa umefanya maneno haya, piga magoti, mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Mungu iko tayari atakusamehe. Neema ingali, milango ya neema ingali wazi. Mungu atakusamehe. Mungu anasema ujutie tu makosa yako, usipotubu utaangamia. Na ndio maana muda ungali, piga magoti kwenye huko, mwambie Baba nisamehe, niliwahi kutenda kitendo hiki na niko na kitenda, Baba nisamehe, sikukuwa najua, Papa nisamehe. Mungu iko tayari na kukusamehe na usirudi tena. Anapokuja kulichukua kanisa hata kuacha, ataenda na wewe, utaenda kurisi ufalme wa milele. Amen. Mungu awabariki na wapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mama aliniona. Shalom. Amen.